Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La kwanza linakihusu chama chetu. Tutatoa reaction ya chama chetu kwenye matokeo ya utafiti wa Sauti za Wananchi yaliyotangazwa na Twaweza hivi karibuni kuhusu masuala ya mosi, waligusa maandamano, alafu siasa na mambo ya ushirikishwaji. Kwa hiyo kamati kuu ilitafakari matokeo yale na tutatoa reaction ya chama. Lakini la pili, kuna miswada mbalimbali ya sheria imetangazwa na mingi inagusa uminywaji wa maslahi ya vikundi mbalimbali, na kama ulivyokuwa wajibu wetu, tutatoa reaction ya miswada hiyo ili tuweze kuanza kushauri mapema kabla mambo hayajawa mabaya. Tuanze na la Twaweza. Kwanza, kama ambavyo tumesema mara kwa mara, chama chetu cha ACT Wazalendo kinajali na kuheshimu sana utafiti. Kwa hiyo utafiti wowote unaofanywa na yeyote, ili mradi kwamba utafiti huo umefanywa kisayansi na kwa methodolojia zinazokubalika, sisi tuko tayari kupokea matokeo ya utafiti huo bila kujali kwamba matokeo hayo yanatupendeza au hayatupendezi. Kwa hiyo chama chetu kwa utamaduni wake, hata siku moja hutokiona kinatafuta kichaka cha kukwepa matokeo ya utafiti. Tumefanya hivyo tangu tunaasisiwa. Utafiti ukifanyika, tunaupokea na kuutathmini, na kama tutatoa changamoto, basi ni changamoto zinazotokana na utafiti mwingine au masuala yanayofifisha uhalali wa kisayansi wa utafiti ule. Kwa hiyo huo ni utamaduni wetu. Kwa hiyo kamati kuu iliketi kuendeleza utamaduni huo kwamba wenzetu wa Twaweza, taasisi ambayo mara kwa mara imekuwa ikifanya utafiti, imeketi na kututathmini wanasiasa na vyama vya siasa. Kwa hiyo jana kamati kuu ilitathmini maeneo mahususi ambapo ACT Wazalendo ilitajwa pamoja na madiwani na wabunge, kwa sababu chama chetu kinao madiwani na kinayo mbunge na kinaongoza halmashauri kule ya manispaa Kigoma. Kwa hiyo kamati kuu iliyapa mambo haya uzito wa kipekee. Sasa tunasema nini? La kwanza, tumeyapokea matokeo ya utafiti wa Sauti za Wananchi pamoja na maoni ya wadau mbalimbali yaliyotolewa baada ya utafiti ule. Tumeyapokea na tutaendelea kuyatafakari kila tunapopanga mipango yetu na kuitekeleza, kwa sababu sisi tunapojipanga na kutekeleza mipango yetu ni wapenzi sana wa kurejea utafiti. Kwa hilo ni la kwanza, tumeyapokea na tunayatafakari. Jambo la pili, kamati kuu imewapongeza viongozi wa ngazi zote kutokana na matokeo haya kuonesha kwamba kufahamika kwa chama chetu kumeongezeka angalau mara mbili, kwa sababu utafiti kama huu ulipofanyika mwaka uliopita ulionyesha kiwango cha chama chetu kufahamika kilikuwa asilimia 19. Na sasa utafiti wa taasisi hiyo hiyo unaonyesha kufahamika kwa chama chetu ni asilimia 32. Sisi tuna matamanio makubwa sana. Tunatamani kufahamika kwetu kuende kwa kasi kubwa zaidi, lakini sio jambo la kupuuza kwamba tunakuwa. Kwa hiyo kamati kuu imewapongeza viongozi na wanachama ngazi zote kwa jitihada wanazozifanya kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kufahamika. Ifahamike kwamba chama chetu kilianzishwa 2014 na tunapimwa na wenzetu walioasisiwa, wengi wameasisiwa miaka 20 na kitu iliyopita. Kwa tunaendelea kupambana tufahamike maradufu ili uchaguzi unapofika mkuu 2020 pengine tuwe tunafika huko sio asilimia 32 tena, 70, 80. Kwa hiyo hiyo nayo tunaipokea kama changamoto.
Na eneo la mwisho, utafiti ule unaonyesha kwamba affinity, kiwango cha watu wanaojifungamanisha na chama chetu kimeendelea kuwa 1%. Hiyo kwetu sisi ni changamoto. Kwa nini Watanzania wanaendelea kujifungamanisha na chama chetu wameendelea kubaki kuwa pale pale? Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili idadi hiyo iongezeke. Kwa hiyo ujumbe wetu wa jumla kuhusu utafiti wa sauti za wananchi, tumepokea changamoto na tunafanyia kazi. Changamoto zipi? Kuhusu utafiti unaposema kwamba idadi ya wanaume wanaokiunga mkono chama chetu ni kubwa kuliko wanawake, hiyo ni changamoto. Idadi ya ni kubwa kuliko watu wazima, na ni changamoto. Idadi ya watu wa mijini wanaokiunga mkono chama chetu kuliko vijijini ni kubwa, hiyo nayo ni changamoto. Tumepokea kama changamoto na tutatafakari. Hilo lilikuwa ni kuhusu Twaweza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.